Ninaomba kwenye mitandao na nyie mnaonisikiliza, msifungue kila mtandao, utaumizwa.
I ask in the internet and those who are hearing me, don't just open any internet, you'll be hurt.
Fungua Arise and Shine Tanzania, utaipata.
Open Arise and Shine Tanzania, You'll get it.
YouTube hivyo hivyo, Facebook hivyo hivyo.
YouTube as well, Facebook as well.
Sema amen. Twende na mpangilio.
Let's go with the arrangement.
Hataki kusikia kuna watu wamelipishwa kwenye mitandao hela.
We don't want to hear there are people who have paid money on the internet.
Wengine wamekuwa wakiwasiliana na watu wakisema wao ni Mwamposa.
Some of you have been communicating people saying they are Mwamposa.
Mwingine alikuja hapa ameisha tuma hela za keki muda mrefu sana.
One came here. He had sent a lot of money about cakes for a long time, sending money for the cake.
Anatuma hela za keki, ananunua keki. Siku aliposema anakuja hapa, yule mtu akamwambia niko hapa hapa,
When she said she's coming here, that person told him, I'm here, but they could not see each other.
lakini hawaonani. Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hatutaki umie.
Now we don't want you to be hurt.
Tunataka kufuate mitandao yetu.
We want you to follow our internet.
Na hata kama ameandika jina la Bulldozer, mara 10, jua sio mimi.
And even if they have wrote the name of Bulldozer 10 times, No, I'm not the one.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jua sio.
Just know I'm not the one.
Hata kama akiandika jina linalofanana na huduma zetu, jua sio sisi.
Even if they write the name that looks like our ministry, Just know that we are not.
Wewe jua ni Arise and Shine Tanzania.
No, it's Arise and Shine Tanzania.
Pata baraka.
You will be blessed.
Nadhani watu wa nje mmenipata.
I know people from outside, you have got me.
Na Mungu awabariki sana.
And may God help you.
Ulaya ndio wanaliwa sana kwa sababu hawajui Tanzania kukoje.
In Europe they are crying a lot because they don't know how Tanzania is.
Wanatuma tu.
They just send.
Sema amen.
Say amen.
Na hao watu wa namna hiyo, ukiwapata kama unawafahamu, tupe taarifa ili uwe mmoja wa kusimama na maono haya.
And people like that, when you get them, if you know them, give us the info so that you be the one to stand with this ministry.
Pigia Yesu makofi.